Mataifa matatu ya Ireland, Norway na Spain yametangaza kulitambua taifa la Palestina, ambapo waziri mkuu wa Ireland amesema ni siku ya kihistoria kwa Palestina na kusisitiza kuwa suluhisho la kiserikali mbili ndiyo njia pekee itakayoaminika kuleta amani nchini humo. Mataifa hayo yanaungana na mataifa mengine ya Ulaya ya Bulgaria, Cyprus na Jamhuri ya Czech, Hungary, Malta, Poland, Romania na Slovakia ambayo yalitambua Palestina mwaka 1988 na baadaye Sweden nayo ilifanya hivyo mwaka 2014. Mataifa hayo yanaamini kulitambua taifa la Palestina kama taifa huru kutamaliza vita inayoendelea kuua mamia ya watu katika ukanda wa Gaza, ambapo Palestina na Israel kila taifa linaendesha shughuli zake kwa amani na usalama bila kuliingilia wala kugombea mamlaka kwa mwingine. Ni taarifa kutoka huko nchini Palestina. Hatimaye mataifa matatu ya Ireland, Norway na Spain yametangaza rasmi kulitambua taifa la Palestina, ambapo waziri mkuu wa Ireland amesema ni siku ya kihistoria kwa Palestina na kusisitiza kuwa suluhisho la serikali mbili ndiyo njia pekee inayoaminika kuleta amani nchini humo. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda apokelewa na kupokea taarifa ya kazi wilayani Longido. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amehimiza uchapakazi ili kuendelea kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye dhamira ya dhati ya kuzidi kuleta maendeleo kwa mkoa wa Arusha na taifa kwa ujumla. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda ameanza rasmi ziara yake ya kutembelea wilaya zote sita mkoani humo iliyoipa jina la siku sita za moto ndani ya mkoa wa Arusha. Paul Christian Makonda ameanza wilaya ya Longido na kupokelewa na viongozi mbalimbali na wakuu wa taasisi za serikali wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Longido Mheshimiwa Marco Engli Ngombi. Katika kikao maalum cha ndani, RC Makonda amepokea taarifa ya kazi wilaya hiyo, ambapo ameeleza kuwa katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan wapokea taarifa ya fedha shilingi bilioni 44 katika kutekeleza miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Akizungumza katika kikao hicho, Paul Christian Makonda amehimiza juu ya utendaji kazi kwa bidii katika kuendelea kumheshimisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye nia na dhamira ya dhati ya kuzidi kuinua maendeleo ya mkoa wa Arusha na taifa la Tanzania kwa ujumla. Ni taarifa kutoka huko jijini Arusha. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda apokelewa na kupokea taarifa ya kazi wilayani Longido. Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda ameanza rasmi ziara yake ya kutembelea wilaya sita mkoani humo aliyoipa jina la siku sita za moto jijini Arusha. Taarifa kutoka huko nchini Kenya. Hatimaye safari ya rais wa Kenya William Ruto nchini Marekani yadaiwa kugharimu shilingi bilioni 3 kwa siku 4. Imedaiwa kuwa safari ya siku 4 ya rais wa Kenya William Ruto ambaye amealikwa na rais wa Marekani Joe Biden imegharimu takriban shilingi bilioni 3 kutokana na uamuzi wa ikulu ya Kenya kukodi ndege aina ya Boeing 737-700 kutoka kampuni ya Royal Jet ya nchini Dubai. Hatua hiyo imeibua mijadala nchini humo kwa wananchi wakihoji sababu ya rais kutotumia ndege yake maalum, ambapo taarifa za masuala ya usafiri kwa kutumia ndege ya ardhi hiyo zinadai kwa safari ya kutoka Nairobi hadi Atlanta nchini Marekani iligharimu takriban shilingi bilioni 2. Hata hivyo, msemaji wa serikali Isaac Mwaura ameeleza safari hiyo kwa kuwaeleza wananchi kuwa safari ya rais itakuwa na manufaa makubwa kwa wakulima wakiwemo wa Pareto, kwa kuwa wanatafutiwa soko huko nchini Marekani, kuwa wanaohoji waache masuala ya kipuuzi. Ni taarifa kutoka nchini Kenya. Hatimaye imedaiwa kuwa safari ya siku 4 ya rais wa Kenya William Ruto ambaye amealikwa na rais wa Marekani Joe Biden imegharimu takriban shilingi bilioni 3 kutokana na uamuzi wa ikulu ya Kenya kukodi ndege aina ya Boeing 737-700 kutoka kampuni ya Royal Jet ya nchini Dubai.